Mimi kitu nilichojifunza nimeona sana kwenye magrupu kwa Watanzania wengi, na ndio maana tunashindwa asilimia kubwa. Hatujaamini na hatuna udhubutu na hatutaki kuifanya akili ikafanya kazi. Huwa tunakuwa na yale maswali, hivi nikifanya nitawezaje? Nitaweza hiki kitu? Kitawezekanaje? Sijui nitafanya au hii biashara nikifanya itawezekana? Nitapoteza hela? Haya mazao yataota? Maji nitapata wapi? Badala ya kutumia ukaifanya akili yako ikafanya kazi ikakupa majibu, na ndivyo ukawa na kujiamini na udhubutu, tunabaki kuuliza kuuliza na kuwa na walakini. Ndio maana hatufiki popote, na hiyo ndio siri ya failure. Lakini kwa wale ambao hawaangalii nitaharibu au nitapoteza, nitafanyaje, ndio mara nyingi huwa wanafanikisha. Kwa hiyo tufike sehemu tuwe na udhubutu. Udhubutu ndio tatizo kubwa linatuangusha vijana wa Tanzania walio wengi sasa hivi. Yaani hatuna ule udhubutu hata kidogo. Yaani hilo ni tatizo nimeliona kwa karibu kwa asilimia kubwa, mpaka baadhi ya yani wawe ndugu zangu, marafiki zangu ni huku kwenye magrupu, ni tatizo kubwa. Mtu anakwambia sithubutu, umepoteza hela kubwa hivi, mimi sithubutu. Oh, hamna mvua, hamna maji, hataki kuifanya akili ika generate natakiwa nifanye nini. Anakaa hapo anasubiria kila kitu mtu akusaidie kukiwazia, unatakiwa ufanyeje. Mtu anakuambia nimenunua shamba, sijui nianze nifanye biashara gani, au unanishauri nifanyeje kwenye hilo shamba. Wakati unanunua shamba ulikuwa unawaza nini mpaka ukaenda kununua shamba? Kama ulikuwa hujui unafanya nini kwenye shamba, hujui nilime kitu gani, nilime mazao gani. Yaani kweli unashindwa kukaa hapo. Nenda basi hata huko masokoni kaangalie vitu gani vinauzika, au kaa na wale wauzaji, ni kitu gani huwa kina soko sana hapa, mazao gani, maharage, kama ni maharage ni yepi, mwezi upi, kama ni mahindi ni mahindi yapi, mwezi gani, ya kuchoma mabichi, yaliyokaangwa, yaliyofanywa nini, kama ni mchicha, mchicha upi, mchicha wa asili, mchicha wa kienyeji, mchicha wa kisasa, mchicha bwege, sijui kitu gani, mchicha bangi, kama ni mbaazi, mbaazi zipi, za kijani au zile za brown, ni mafuta alizeti, alizeti ipi, aina gani, inazaaje. Unatakiwa akili ifanye kazi, usisubiri mtu akutafunie. Mimi nimeshindwa, sijui wa Tanzania ni kinachotufanya tukalala hivyo ni kitu gani? Mtu anakwambia hamna mazao, mtu anawaza tu nipeleke nje, nipeleke nje. Hapo Tanzania, mimi nikija Tanzania nasema kwa mfano mimi Kekue, natumia advantage. Watu si wanalima sana kwa kutumia mbolea za viwandani na kutumia sana hybrid. Alafu watu ni wagonjwa sana, watu wanaumwa kisukari, watu wamevimba miguu, wamevimba nini. Unajua majibu yake ni nini? Watu wale chakula chenye afya. Kama utaona kuna mtu ana blood pressure, kuna mtu ana kisukari, kuna mtu ananenepeana kama tembo, kuna mtu miguu inamuuma, kuna mtu kichwa kitamuuma. Ni psychological, unaenda na ndicho watu wengi hata Ulaya watu wanachukua hiyo advantage, sio Ulaya mtu ambaye anatumia akili. Maana yake hata huko Ulaya kuna wenye mbumbumbu za vichwa za hivyo, sio kuwa ni huko Afrika tu, lakini huko kwetu nafikiri tumezidi. Kwa hiyo mimi natumia ile thing, ile hiyo huo mfumo wa watu wanalima kitu gani na mimi nitalima kitu gani, niweze kutengeneza soko kwa kutumia ule mfumo ulioko kwenye system, nilete mfumo ambao ni mzuri na nautangaza namna gani. Ndio the same system unaitumia UK. UK hybrid imesambaa kila kona, inatoka Spain, lakini mimi nimekuja na naleta vitu vya asili tu ya, sio, ya vya asili, yani vile vitu unatoa mbegu, unazalisha, unalima, unatoa tena. Alafu mimi natumia dawa, sio kwa situmii dawa za madawa ya dukani. Kitu ambacho sitakaa nitumie hata kidogo ni mbolea za viwandani, kwa sababu mbolea unavyoweka kwenye ardhi, kwenye udongo, ule mmea ukinyonya, matokeo yake yatatokana na ile mbolea mmea umekula. Kwa hiyo hapo ndo kwa watu watapata magonjwa au ndo kwa watu watapona. Kwa hiyo badala ya kutumia mbolea ya kiwandani, mimi nitatumia mbolea za kienyeji za asili. Na huko Tanzania mbolea ukipanda ukishuka, kuna mbolea za kutumia mavi ya wanyama, Kinyesi cha wanyama au ndege au kutumia majani yetu ya asili kama akina mlonge, rosela, nini majani gani haya yanaitwa mashona nguo, yako aina nyingi. Leo naenda kuandika hapa kuhusu mbolea. Sasa unatumia mbinu kama hiyo, unatengeneza soko na unasaidia wengine. Sasa watu wakishaona hapa kweli napata manufaa na hiki kitu kinanifaa, nani ataenda kwenye kile kibovu? Kwa mfano mmoja mzuri hapa mtu karusha hapa video, jamani, mtu kauliza dawa ya kuua panya nafanyaje? Mtu akamwambia chukua pumba, sijui chemsha. Nimeweka historia yote hapo unavyofanya matayarisho. Mtu anakwambia pumba kiasi gani, ni energy zipi, sijui energy nasikia ndio hizo hizo za mondo huyo huyo Bakhresa ndio Azam. Watu wanauliza maswali mengi, ingia hapo, sema ngoja nichukue pumba kama alivyofanya huyu jamaa, nichukue pumba nichemshe, nifanye nini, sitaki hata kujua uwiano ni kiasi gani, niende nikaweke mitego huko shambani nione hao panya watakufaje. Watu wanauliza maswali 20 kidogo. Swala la kutumia common sense hamna. Mimi nimeshanizidi, nimeshashindwa kabisa. Mimi sio mtaalamu wa kilimo, lakini huwa najifunza kutokana na kufanya practice hapo shambani, ndio napata majibu. Na nikishapata majibu ndio hiyo mbinu naipitisha kwa vijana wangu walioko, kama yule kijana alioko shambani kwangu, alioko nyumbani kwangu, nimewafundisha na wanafata ule mfumo. Kama ni dawa namwambia umepiga dawa ipi? Ni dawa ya vipepeo, ni dawa ya wadudu, ni dawa ya ukungu, tarehe ngapi? Anaweka kwenye maandishi. Ningekuwepo mimi ningeweza nikatumia mbadala saa ingine, hata nikatumia hizi dawa za asili za nini, lakini kama tunalima pilipili, of course lazima uwe na dawa ya ukungu, dawa ya vipepeo, dawa ya kuzuia vipepeo wakati wa maua na nini, vitu kama hivyo. Lakini ile dawa inatakiwa itumie muda gani? Baada ya wiki ngapi ndio unapiga tena dawa nyingine? Watu hawajui kutumia common sense, watakuuliza maswali, we unachokea huko. Saa ingine nachokaga, saa ingine nasema sijibu tena hivi vitu, lakini saa ingine nasema hebu ngoja uangalie namna gani utasaidia tu watu. Unasaidia and then wanakuja hao watu wanauliza maswali ya polisi, ya madaktari. Tunahitaji maswali ya madaktari kwa sababu ukienda kwa dokta unaumwa wapi? Panaumaje? Palianza kuuma lini? Anakuuliza maswali mpaka unachanganyikiwa, lakini hapo ndio njia kuna polisi anakuuliza unaenda wapi? Anakuona kabisa unaelekea kushoto huku, unaenda wapi? Okay, naenda huku. Labda nimwambie naenda huku nilikotokea, atapata majibu. Sasa tuache maswali ya madaktari na maswali ya polisi. Tukae tuifanye akili yetu ifanye kazi kidogo, angalau ndio utaweza kuona mbele. Huwa nawaambiaga watu, ungekuwa uko ndani ya kisiwa, hamna mtu pale wa kumuuliza swali, unazama ndani ya maji. Ungekaa hapo usubiri, ui, unapiga kelele njoni na ukoe, au ungesema hapa ngoja nikae tu kimya niwe ngangari nitoke ndani ya haya maji. Aisee, vitu vingine. Ndio maana nikijibu watu wanasemaga kiukweli mimi ni mjeuri. Mimi sio mjeuri, huwa nawaeleza ukweli. Kaa hapo, ingia kwenye Google, Google hapo, ukigoogle kila kitu, uiulize Google swali, itakupa jibu la kila namna. Mimi ninachoka kabisa saa nyingine.